Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama habari ya kunena kwa lugha, habari ya kunena kwa lugha. Kitabu kinachotuongoza ni cha Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kaja toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, asante kwa kufuatilia na asante kwa wewe ambaye una subscribe katika akaunti yangu. Mungu akubariki sana. Na wale ambao mna like, ambao mna comment, Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana. Sasa leo naomba nijibu swali hili. Naomba nijibu swali hili kabla hatujaendelea kwenye mambo mengine. Leo nijibu hili swali. Watu wanauliza, je, ni kwa namna gani Mungu anaweza kuongea na mtu? Ni kwa namna gani Roho Mtakatifu anaweza kuongea na mtu? Ni kwa njia gani? Sasa hapa katika sura hii tuliyosoma hii mistari, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka, kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo Roho, naanza kujibu hivi. Kwa hiyo Roho ana uwezo wa kukujalia kutamka. Kutamkaje? Kupitia mdomo wako. Yeye Roho yuko wapi? Yuko ndani yako. Na kama hayuko ndani yako, hiyo ni habari nyingine, lakini kama yuko ndani yako, yeye ndiye anayekujalia kutamka. Kutamka nini? Kile anachotaka utamke. Angalia Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10 ni kuangalizia hapa Mathayo 10:20. Kuna kitu Yesu alisema hapa. Mathayo 10:20. Tuanze wa mstari wa 19. Lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Anayewawezesha kuongea wanadamu ni Mungu. Mungu ndiye anayetupa kuongea. Lakini Mungu huyu huyu amechagua pia kukaa na sisi ndani yetu. Na akitaka kuongea atatumia mdomo wangu, atatumia huu mwili wangu kufanya jambo lolote atakalo. Hasa pia atatumia na mdomo wangu kuongea. Kama ni hivyo, hawa wanafunzi walikuwa wanaambiwa hapa, itafika wakati wanaweza wakawakamata. Wakiwakamata na kuwapeleka kwenye mabaraza yao. Sasa anasema wakati mnaenda msifikiri, msiwazewaze mtakayoyasema au mtakavyojitetea. Anasema Roho wa Baba yenu akaaye ndani yenu ndiye atakayewasemea. Anasema kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Maana yake yale mtakayoanza kujibu pale mkianza kuulizwa, hamtakuwa ninyi, lakini Roho akaaye ndani yenu ndiye atakayejibu hayo maswali. Kama mtatakiwa kujieleza, Roho atawawezesha kujieleza. Kwa hiyo Roho ndiye atakayewasaidia ninyi kueleza vizuri zaidi, kwa sababu anajua yote. Tukisoma tena, tumtafute mtu mmoja anaitwa Paulo. Mtume Paulo naye kaandika hivi, Wakorinto wa pili sura ya 13. Korinto wa pili 13, tunakutana na habari hii. Mstari wa 3, tuanze wa pili.
Anasema, nimetangulia kuwaambia, na kama vile nilipokuwapo mara ya pili, vivyo hivyo sasa nisipokuwapo, nawaambia wazi wao waliotenda dhambi hapo tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia. Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali ana uwezo ndani yenu. Nirudie hapa kipengele, anasema kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu. Mtume Paulo hapa anawaambia Wakorinto, nitakapokuja wale wanaofanya dhambi na kufanya mambo kinyume, sitamhurumia mtu. Mimi sio dhaifu. Anasema mimi si dhaifu. Wala Roho wa Kristo aliye ndani yangu sio dhaifu, yeye asemaye ndani yangu. Mtume Paulo anadhihirisha, anasema Roho wa Mungu yupo ndani yake, anamsemea. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hatajua cha kufanya, Roho wa Kristo akiwa ndani yake. Kwa hiyo anawaambia Roho wa Kristo asemaye ndani yangu. Kwa hiyo Roho wa Kristo anasema kupitia nani? Kupitia mdomo wa Paulo. Hivyo basi, hii ni mistari michache, lakini iko mingi katika Biblia. Jambo muhimu ni hili: kama una Roho wa Mungu ndani yako, ana uwezo pia wa kutumia mdomo wako kusema lolote, na wewe ukaelewa na ukafanya au ukaacha kufanya kama atakavyokuelekeza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatumia midomo yetu kuongea, maana yuko ndani yetu, anasema ndani yetu, asemaye ndani yetu. Hawezi kusema isipokuwa lazima atamke usikie. Amen. Hii ni muhimu. Wale wazoefu wanafahamu ninachosema, lakini kama huna uzoefu huo, basi endelea kunifuatilia, utaupata. Mungu wa mbinguni akusaidie. Natamani uwe na uzoefu huo ndani yako na uwezo huo wa kumsikia Yesu akisema na watu na wewe kupitia mdomo wako mwenyewe na kwa akili zako ukafahamu kwamba ni yeye asemaye ndani yako. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tutane tena kwenye kipindi kingine kijacho. Bila shaka nimejitahidi kujibu hili swali, lakini naendelea kukaribisha maswali mengine zaidi. Uwe na wakati mwema, nikutakie kila laheri. Tukutane tena majaliwa. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.